Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Carrymastory hapa.
Yep.
Carrymastory bwana ameamua kuweka neno kuhusiana na kasi lakini vile vile tashtiti za hili penzi jipya la Mozee Iyobo pamoja na Ruby.
Okay. Yeye anajiita Cheusi. Mozee Iyobo anakuambia Cheusi mimi.
Unajua nini? Mozee Iyobo ameamua kujikubali kwamba cheusi mimi kwa sababu yule mshikaji kaweza kusema kwamba jamaa kapewa rangi nyeusi ndi alafu akanyimwa akili.
Yakuza. Nyeusi ndi.
Kwa hiyo sasa Mozee Iyobo ameamua kujikubali. Unajua kama mtu kilikataa jina, mtu anakandamiza.
Yeah. Alafu utakataje wakati ndo rangi yako yani, unajua zile. Unajua kuna wengine wanasema kwamba anajicream yule mshikaji au hakuwa hivyo, alikuwa ni mweusi. Yeye na akasema kwamba mimi ni mweupe. Ndio watu wakaanza kumta, wewe tunakufahamu, ndo watatokea. Lakini Mozee Iyobo na yeye angekataa kwamba mimi sio mweusi. Wakati watu wanakuona kabisa, wala kina Sudi Brown anamtaga Idi Amin. Unajua lazima unakubali tu bana fresh.
Si ndio walipigwaga wale?
Ndio kidogo kidogo awapamie na gari lake. Kwa hiyo ndo akasema kwamba anamuita Idi Amin, Idi Amin, vitu kama hivyo. Ndiko.
E bwana, matashtiti yamezidi bwana kati ya Mozee Iyobo pamoja na Ruby. Wanajiposti sana. Ruby anasema ni mloge kwa nini wakati mwenyewe kashanogewa. Moze naye anasema kwamba jamani, mtu yoyote anitagie mrembo Ruby ajue jinsi gani ninavyompenda.
Maisha yake.
Kwake mimi sina ujanja.
Sina unamna.
Carrymastory bwana akaja akasema, yani Ruby anajikuta amependa sana, anajipostisha apate kiki. Mnasemaje? Miezi mitatu tu wataachana tu. Kwa hata Carrymastory na yeye design kama haamini amini eh?
Chai wanapita. Inabidi sasa hivi sasa tumeshaelewa kinachotakiwa sasa wabaki chini, wavunge kama vile hakuna kitu kinachoendelea. Lakini ukitaka endelee penzi lao liendelee kuongelea mtandaoni kwamba akifungua akiingia Instagram anakuta amepostiwa na peji za udaku ndio furaha yake, hapo anakuwa anaharibu. Ili aweze kuweka mambo sawa inabidi wajitoe kwanza mtandaoni, waanze kudate tu kimya kimya.
Ndio.
Lakini unataka kila mtu akuongelee ukifungua Instagram, yani kila siku wananipost mimi Instagram, yani ukipita kwa Carrymastory wamenipost, nikienda wapi wamenipost. Hapo hautodumu, hauwezi kudumu.
Mbaya hiyo sana eti. Uyasa kwamba hako kamsemo mimi sikapendagi, kawataachana tu. Hivi Carrymastory unajua sio vizuri eh? Utakuwa mchawi sio bure wewe.
Kwamba of course unajua kumwona mwenzako mtaachana tu. Nini mtaachana tu. Jamani. Sasa ndio wachai humo wanaanziaga humo.
Ni bora usiwe na uhakika kwamba hapo katika mahusiano, lakini mambo ya kuachana ibaki kivyao vyao.
Ya kwako tu yani unajua sasa kwanza kuongea mtu wataachana tu kweli, wanaachanaga kweli, alafu unaweza kuwacheka kwa sababu hiyo unajua kipo tucho kitu na mapenzi ya mastaa mara nyingi waga yadumu. Kwa hiyo Paula sasa hivi kidogo nimeona kama anaanza kupumua. Paula sasa hivi na Rayvanny kumuongelea mambo ya Paula wamepumua kidogo kwa sababu imeingia kapo nyingine ambayo inaweza kuongelewa sana.
Wamewapa muda kidogo eti.
Kibaya zaidi kapo
Amepumua au anaumia. Unajua unaweza kusema anapumua kumbe anaumia.
nani?
Paula kwamba siongelewi tena.
Amna. So cheki mama yake alisema kwamba kuna kipindi alikuwa analia, alisema kwamba mimi najuta kuwa Paula. Yaani maana yake najuta kujulikana. Bora ningekuwa mtu ambaye sio Paula, yani nikawa tu mtu wa kawaida sana, sijulikani kabisa kwa mtu yeyote. Kwa maana yake alikuwa anajutia kwa sababu kila mtu alikuwa anamuongea, kwa sababu wengi walikuwa wanamuongea kwa mabaya. Na mara nyingi Paula ukipita kwenye page unakuwa unamuongelea negative nyingi sana, sio positive tena. Utasikia katoto kama malaya, kadangaji, mtoto shule imemshinda. Sasa ile huwezi kufurahia maisha kama haya kutukana. Hakuna mtu anayependa kutukana. Uende sehemu fulani unakuta unatukana, uende wanatukana, inakuwa sio poa. Kwa sababu kidogo unaweza kawa kapuma sema bora si waanze kumuongelea tena, waanze kuongelea kina Ruby. Alafu hiyo couple yenyewe ambayo inaongelewa sasa hivi ni ya watu wengi, Ruby Kusa. Kusa sina Ezekiel, Mozee Iyobo, kama watu wanne hivi. Kwa hiyo kidogo wanapunguza makali kwa wengine.
Uyasa kwamba yani mimi najisikiaga vibaya wanavoombea watu waachane hawa wambea. Utafikiri mimi ndo mhusika, sijui wahusika wenyewe wana hali gani huko.
Okay. Anajisikia vibaya. Tutaachana tu. Sasa mimi yani nimewakosea nini mpaka wanasema tutaachana?
Kwa sababu kwamba wahusika wanajisikiaga vibaya mno, ila hawana jinsi tu ya kufanya. Huyu CARRY kama lichawi vile.
Mwisho wa siku atakuja kuloga.
Huyo mwingine sasa kwamba waachane tu, si mpaka wawe na hayo mahusiano, usikute ni kiki jamani. Kwamba waachane si mpaka wawe na hayo mahusiano ya kuachana, usikute ni kiki tu jamani.
Kama kitu chochote hapo wanatuchezea tu sisi, tuamini kweli wana mahusiano, kumbe hakuna chochote kinachoendelea. Tutaaibika sisi wenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba Anasema kwamba ka de mwenyewe kibaya.
Jamani, kama kosea nini jamani? Sasa hata kama ni ubasi na wakati hao ndo wachawi sasa, yani unaona naona wivu. Kwa sababu huwezi kumkosoa wakati wewe mwenyewe hatujaona picha zako, eh? Huenda wewe ndo
So isemaga alafu Mozee Iyobo sijui alikuwa na Mkenya, sijui Mkenya, sijui hujawahi kusikia hiyo scandal
kuna mdada fulani hivi kwa hiyo ya kipindi cha nyuma hivi ilikuwa inasemekana ana mdada si wa wapi, sijui ni Mkenya, sijui Rwanda. Alafu nasikia si ana watoto wawili. Kuna mwanamke tena mwingine ambaye alizaa naye, nilikuwa msikia kipindi yuko kwa Diva kabla ya Moze ya Aunty Ezekiel.
kabla ya Moze na nileti Aunty Ezekiel
Ya, kwa hiyo hicho kipindi alipokuja kwanza kudisi na Aunty Ezekiel kutokea ugomvi. Lakini akamwambia mimi nikabidi nikae niongee na mzazi mwenzangu wa zamani na huyu wakasolve, ndio maana mliweza kuona ile picha mpiga kwa pamoja. Mimi ndio nilisimamia, wakawa tumesolve mambo yakawa yameisha.
walipiga picha pamoja na nani?
Yaani Aunty Ezekiel na yule mzazi mwenzie na Moze. Kwa maana yake yeye anadai kwamba ndio maana mliona Kalima na Diva alimuuliza na ile picha akapiga nini, na inasemekana ndio play part ya kuweza kusolve mambo.
Hiyo picha hivyo.
Akasema yeah, kwa sababu mimi ndio nilisema sasa hapa nikisema kwamba nilalie upande mmoja naweza nikapoteza hata mtoto wangu huku na huku tena ikawa ugomvi, ikabidi mimi nisimame katikati kwanza ku solve mambo yakae sawa. Kwa na mtoto wengine, ana mtoto mwingine ambaye wa kwanza kabla ya Kuki. Kawaida sana vijana, si unajua watatu ya pesa ipo kwa Ruby ikiwezekana.
Kwa sababu jamaa anatafuta mwingine tena kwa nani? Ila sema jamaa linazaa kwenye mwanamke ambaye anajielewa, ambaye anaweza kulea mtoto vizuri.
Okay, lakini ukuta wewe unawajibika mwenyewe pia. Yaani usione kama labda Aunty Ezekiel kule mshikaji hatoi matumizi. Unajikuta kumwambia babako tu akupe hela nguo. Unajua kumwambia babako akupe kina hiki, unakuta jamaa anawajibika. Unaona zile. Kwa hiyo labda tu ni kwamba anaishi naye.
Lakini hata kama akisema hana, yule mama anaweza aka play part. Unajua kuna mwingine una
Kuna mzazi anaomba hela kwa fujo. Kama hutaki nakuletea, afu unajua upo single utaishije na yule mtoto, alafu unajua ruti zako, mara unaenda Kenya, mara wapi kwenye mashow. Kwa hiyo unajikuta unasema acha nipambane nitafute hela nimpe. Unaona sasa. Kwa hiyo mshikaji kwa hivyo, kama Mbosso anaishi si na watoto wake, sio wale watoto, na Mbosso na watoto wengi, si wanne. Sasa kila mtu ana kivyake kivyake, mwingine yuko Kenya, yule wa Tanzania si anaishi naye, Mbosso naye ni moto. Vijana wa WCB hao.
Kwa saa kwamba Kalima Story, kwa nini upende mahusiano ya watu? Huyu mwingine saa kwamba kwanza hawana hata mahusiano, hiyo ni kiki tu imepangwa. Kwa saa kwamba wewe tena usiwaombee hivyo jamani. Kalima Story ningeshangaa mno. Kwamba Kalima Story usiwaombee hivyo.
Kwamba kama sio aombee mema kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa lazima ataombea, wataachana tu.
Kwa saa kwamba utakoma na wivu na wivu wako, ndio maana unenepi hata kaone. Kalima Story kanenepa bwana.
Kama asipika ongezeka bana. Watu wanamwangalia vibaya. Siku hizi naona tofauti kabisa na alivyokuwa mwaka jana, mwaka juzi.
Inaonekana na shikaji fulani hivi ambalo linamtunza vizuri ete.
Maisha, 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 pesa. Naona watu wengi wanakuambia, naona siku hizi umepata vipesa, umeweza kunenepa. Pesa asibo hakika wa kupata wa kutembea hata milioni mfukoni na kuwepo kwenye pochi afu mdada. Ogopa sana hicho kitu. Wataendelea kutupanda kichwani wanawake. Fika mwaka 2026 30 tutakwisha wanaume.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.